Kwa masemi, tunapanda kwa matendo, tunapanda kwa utoaji, tunapanda kwa uchoyo, tunapanda tu. Mungu anapokutangazia fanya hivi na unakataa, pale umepanda kambegu. Mwenzako anapokuja kwako anasema nina njaa, una chakula unakataa kumpa, pale unajipandia wewe mwenyewe. Unapoona mtu akiteseka, una uwezo wa kumwambia neno litakalomsaidia. Sasa wewe unakataa kumsaidia, unajipandia mabaya. Ni nini ambacho unakipanda mama yako? Unapanda nini? Mbona unaomba kila siku Mungu abariki kazi yako iendelee, na hiyo kazi hujawahi kumtolea Mungu zaka? Unapenda Mungu aibariki mahali ambako yeye mwenyewe hana faida? Mbona kila siku unapenda Mungu aponyeshe magonjwa nyumbani mwako, lakini wewe mwenyewe ni mlozi wa magonjwa ya nyumbani kwa masemi yako? Kile unachokipanda kinasababisha Mungu mwenyewe ashuke na kukubariki, na kile unachokipanda kinasababisha Mungu mwenyewe afunge sikio lake, afunge pua yake, afunge macho yake, asikuone kwa sababu ya kile unachozoea kukipanda. Tunaishi siku za hatari. Wakati ni wakati unasikia zinasema paku paku. Wakati ni wakati unasikia wanakufikia, wanakata kichwa chako. Unapanda nini? Kifo chako kikifika na umepanda mbegu mbaya, itakuwa vigumu kwako kufufuka na kwenda na sisi mbinguni. Panda mema tafadhali, na mema inapandwa mtu anapoishi. Mema inapandwa mtu anapoishi. Hautapanda mema yako utakapofariki. Hata kanisa lote likusanyike na liimbe, hata tuite pasa sijui wa aina gani wa juu sana duniani kwa ajili ya kuja kutoa somo la faraja kwenye kifo chako, hakitaacha mbegu ulioacha duniani ibadilike. Hakuna mbegu hii ambayo uliipanda itakufuata mpaka kaburini na mpaka siku ya Kiyama. Mbegu ambayo ulipanda itasimama pale kwenye kiti cha hukumu. Mama yangu, panda mema. Wanakuambia usichoke kutenda mema, wewe umechoka. Usichoke kuhubiri, wewe umechoka. Umekula zaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hauna jambo la kujiuliza, hauna hata moyo wa kujiuliza nafanya nini. Unajiletea laana. Mkristo mpendwa, tokeni katika hiyo hali. Kile unachokipanda ndicho tutakachokivuna. Kazi nzuri iliyotendwa vizuri ina matokeo mazuri. Mungu ameahidi wote wanaomtumikia kwa uaminifu kuwapa uzima wa milele, na wale ambao hawamtumikii kwa uaminifu watapotea milele wasipotubu. Utasimama kwa upande gani? Kuja kanisani haitoshi, tengeneza na nyumbani. Kutengeneza nyumbani haitoshi, kuja kanisani. Kuja kanisani haitoshi, zuru wanaokuzunguka, saidia wanaokuzunguka haitoshi, toa zaka na sadaka. Kutoa zaka na sadaka haitoshi, saidia wasiojiweza. Kusaidia wasiojiweza haitoshi, kamata Biblia, tangaza habari njema ya wokovu. Hii haitoshi, tumika kwa ajili ya wokovu wako na wa nyumba yako. Panda mema. Mara nyingi watoto wanaotokea nyuma yako wanakula kwa matunda uliyoyaacha. Gehazi alitumika vizuri pale mwanzo. Elisha alipoanza kazi, Gehazi alienda pamoja naye. Walifanya muujiza wa kutosha, shoka lililokuwa limeangukia majini likatoka. Gehazi akaona, wakaona, wakafika kwenye maji iliyokuwa imeonekana na harufu ya kifo, wakabadilisha pamoja na Gehazi. Gehazi akaona, wakafika kwa mwanamke Wakatenda muujiza kwa mwanamke. Elisha aliona, Elisha aliishi na akaona na akatenda miujiza, lakini muda alipopanda mbegu ya laana ilisababisha ukoma ambao ulikuwa umeisha ukatokea ukamwendea yeye na nyumba yake. Baba yangu na mama yangu, usilaani jamaa lako, letea nyumba yako mibaraka kwa matendo unayoitenda, kwa zaka unazozitoa zina mibaraka inayoenda mpaka kwa watoto wako. Halo, kwa kutokuwa na moyo wa ukarimu, muna laana inayoruka inakupata wewe na kuingia kizazi chako. Utasimama kwa upande gani? Kwa moyo kutokutenda mema, kwa kusema kwako vibaya, inasababisha hata na wote watakaokuwa nyuma yako wapate kwa laana yako. Gehazi hakuwa na mtoto wake alipofanya ile uongo, lakini mtoto wake alipatwa na ukoma, mke wake alipatwa na ukoma. Ikiwa alikuwa na mjukuu omwetsekolo naye mwalwala,